Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, vita tayari imeanza kupamba moto. Na mimi jinsi ambavyo nilikuwa naona jinsi ambavyo Mange Kimambi alikuwa anaonekana kumsonga songa sana Zari. Nikaona hapa lazima one day kitakuja kinuke.
Kitakuja kiwake.
Na leo kimewaka.
Kabisa.
I say.
Zari huwa sio mtu wa kubungia kitu.
Yeah. Na si mtu wa kukurupuka.
Huwa ni mtu Na sio mtu wa kukurupuka. Yaani ukimsema Zari, tegemea huyu hapa atakuja nijibu siku moja.
Siku moja.
Yaani sio mtu wa kusema kwamba acha nipotezee. Kuna watu wa kupotezea kama kina Hamisa Mobetto, kina Tanasha Donna Oketch, lakini si yule mwanadada yule Msauzi. Yule yuko moto.
Yule mwanadada bwana anawakaga kinoma. Na kitu ambacho kwa kweli nilikuwa naona kabisa hapa kwamba lazima Zari the Boss Lady atakuja akijibu kwa kina. Ni kuhusiana na mwanadada Mange Kimambi kumsonga songa kwenye unene. Lakini vile vile kumsema kuhusiana na hiyo co-parenting. Lakini na vitu vingi tu alivyokuwaga anamsema kipindi kile, hasa kipindi kile ambapo amekuja Bongo, au sio?
Yeah, kweli, sure.
Kwamba bwana ulikuwa unamtukana kaka yetu lakini leo umejileta mwenyewe. Unajua zile Kiko wapi leo?
Kiko wapi?
Sasa Zari the Boss Lady bwana leo ameweza kuposti hii posti ambayo kwa kweli ni ujumbe fulani hivi ambao ukiusoma kwa haraka haraka unaweza ukaona hauna maana Na usiuelewe.
na usiuelewe. Kabisa.
Lakini ukiuchimba kwa kina basi unagundua kabisa kwamba hapa tayari kimeshanuka.
Dongo.
Hapa tayari kimeshanuka. Na kitu ambacho kimetuaminisha kwamba huyu mtu ambaye Zari the Boss Lady ameamua kumchana makavu au kumpa mawe ya mwangani ni Mange Kimambi kutokana na neno wigi humu ndani. Neno Wigi.
wigi. Kwa sababu lile wigi la dada yetu Mange Kimambi wanaliongea sana kwamba mbona style yako ni moja tu hiyo, kwa nini wewe vipi kulikoni?
Wanasemaga ni moja tu. Na Mange Kimambi mwenyewe alisemaga kwamba haya nitukaneni kuhusiana na wigi langu kwamba linanuka ubongo.
Mpaka si mara mpaka hilo wigi unalivaa mpaka itakuja linuke ubongo. Ongeeni.
Nitukaneni sasa. Basi Zari ameamua kuongea.
Kwa hiyo maana Inabidi yeye aongee. Amewakilisha wale ambao
Kwamba kama wengine waliogopa.
Basi acha mimi nikuchane.
Basi acha mimi nikuchane.
Maana yake Zari atakuwa amemuona nanili Mange Kimambi kwenye posti zake au kapita kwa Mama Dangote. Ile anacheza cheza nini ule muziki akasema hey, ni wigi linalo sielewi hili. Au kwa Uncle Shamte au kwa Simba mwenyewe.
Hatujui ndugu yangu.
Huenda kaona na akabidi atie neno.
Hatujui ndugu
Kwa sababu hawa watu unajua kila mtu shaga mpini mwenzie.
Ndio.
Kwa maana yake huenda hawezi wakaonana wale, maana yake kama Zari kaziona video basi ni kwa mashabiki zake au kwa Mama Dangote.
Mange Kimambi pamoja na Zari wamesha
Kwa sababu Mama Dangote alimpost akiwa anacheza ile ngoma ya wa.
Okay, na watu waliongea sana pale.
Waliongea sana, yani wasema Zari sasa itakuwaje? Na Mange Kimambi akawa na comment Sasa itakuwaje?
kwamba sasa itakuwaje? Sasa kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukiandika ni kwamba kwanza ameandika kwa Kiingereza. Lakini sisi tutaenda kukusomea Kiswahili, sisi sio Waingereza.
Sisi hatujui mambo ya yai ila tunauelewa.
Yeah, kwenye mambo ya umbea tena, tubaki kinyume. Tunachimba hivi.
Lazima uelewe.
Sasa Zari the Boss Lady anasema kwamba am I the only one who go to a person page to see how they look after they make mean comments under someone's post? Anasema kwamba I be like really be, akakomea hapo, but that wig, never mind. Alafu hiyo ndo post ambayo kaiposti. Lakini kuna maelezo kwa chini akaja akambatanisha. Lakini kwa Kiswahili hapa anasema kwamba kwani ni mimi tu peke yangu ambaye waga naenda kwenye page ya mtu binafsi kuangalia jinsi ambavyo watu wamecomment sivyo kuhusiana na post ya mtu ambao kaiposti huyo mtu. Hapo sijui tunaelewana?
Nakupata.
Kwamba kwani ni mimi tu peke yangu ambaye waga naenda kwenye page ya mtu kuangalia comment zilivyo mbovu au watu walivyo comment sivyo kwenye post ya huyo mtu juu ya mtu.
Ya mtu. Okay, kwa maana yake kwa mfano Juma Lokole kamposti Zari the Boss Lady. Alafu Zari anakuja kuangalia zile comment za pale chini za watu kwamba je, ni mimi peke yangu?
Za watu. Jinsi Ilikuwa ni mimi peke yangu ndo aga naenda kuchunguza, kuhusiana na kuchunguza page ya mtu jinsi ambavyo watu wamecomment sivyo juu ya post ya mtu.
Kufanya hicho kitu?
Anasema kwamba anasema kwa kweli nikijitafakari naona mbona mimi sio kichaa kiasi hicho. Lakini anasema kwamba lakini hilo wigi Hilo wigi.
Hapana.
Kwa hilo wigi.
Hapana.
Hapana.
Hilo sichukie.
Sasa Zari akaja akasema kwamba hii ni temporary post. Ni posti ambayo nimeposti temporary. Lakini anasema kwamba random post but so true, kwamba anaposti ovyo ovyo lakini zina ukweli ndani yake. Anasema kwamba siku zote mimi siwezi kupoteza muda wangu. Siwezi kupoteza muda wangu. Na anasema kwamba kwa sababu maisha tayari yanakupiga. Kwamba maisha tayari yameshakupiga. So wewe endelea na upuuzi wako.
Da, ni hatari sana.
Kwamba siwezi mimi kupoteza muda wangu Kujibizana wewe kwa sababu maisha Sasa unajua lazima agusie swala
wa kwanza kujibizana. yameshakupiga. Unajua mambo ya pesa. Kwa sababu unajua kuna hata kipindi fulani aliwahi kusema kwamba mimi kumjibu mwanamke mpaka awe amejenga kibanda cha 500,000 kwao ndio utaanza kujibizana naye. Ambaye ilikuwa nani? Mange Kimambi. Kwa hapo anasema siwezi kupoteza muda wangu kwanza kujibizana na wewe wakati maisha yenyewe yameshakupiga.
Maisha yenyewe yameshakupiga.
Haya, mdada anajikuta ana pesa. Kama maisha yameshakupiga wewe.
Yameshakupiga.
Lakini mwenzake yuko Marekani mwenzie.
Si ndio ameolewa kule?
Yuko Marekani alafu wewe yuko South, maana yake yeye yuko juu. Tunafanyeje sasa? Au ndio wale wanatugeza, mnamshabikia Zari, mnampondea. Sisi tunaongea, tunapiga story moja mbili tatu. Ni hatari Zari bana, amekuwa moto.
Huyu hapa kwa kweli baada ya kuandika hivyo Zari the Boss Lady, naona hapa komenti za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mimi sinaga time ya kutaka kumjua na kupotezea, nampotezeaga tu, yani anisumbuagi kichwa kabisa. Hao ni mashabiki Ya kwamba mimi sinaga muda wa kutaka kumjua na wala anipotezeagi muda kabisa.
Mashabiki zake. Kweli.
Kwa sababu kwamba mbebe Yesu akubebe. Kwa sababu kwamba Zari the Boss Lady, I do the same. And before I go, I love you and admire you a lot. I copy you any, kwamba I copy you at times that how much I love you. Zari the Boss Lady, be blessed. Kwa sababu kwamba kwa kweli inatokea tu. Kwa sababu kwamba me too Queen Zari. Kwa sababu kwamba yes, kwa sababu kwamba me too, kwa sababu kwamba all in all umeua. I love you. Mwingine sasa kwamba as we say goodbye 2020. Kwa sababu kwamba I do that or kwamba I do that all times. Au mwingine anasema kwamba we all do that until you meet a private and pictures page like mine. Kwa sababu kwamba I do that all the time too. Kwa sababu kwamba and you find out that he or she don't worth you reply. Kwa sababu kwamba always, kwa sababu kwamba so true, is always most definitely the miserable that attack people. Unaona, hayo ni baadhi ya maoni ya watu bwana ambayo wamejaribu kuyatoa. Huyo hapo mwingine sawa kwamba I do too, kwa sababu kwamba tuko wengi mno, kwa sababu kwamba Mama T, kwa sababu kwamba Zari Mondi, kwa sababu kwamba stress zinafanya watu wanajitoa ufahamu, kwa sababu kwamba I love you for that baby. Huyu mwingine huyu hapa naona hapo ameandika fire fire, kwa sababu kwamba true mom, kwa sababu kwamba oh I can't relate. Kwa sababu umeweza kwamba no you are not the only one, kwa sababu kwamba IG should have a laughing comment. Huyu mwingine anasema kwamba so true I say. Huyu mwingine anasema kwamba you are not only one, kwa sababu kwamba absolutely right. Kwa sababu kwamba wifi hapo umetuacha. Kwa sababu kwamba yes of course I do. Mwingine anasema kwamba follow me au matangazo bwana. Lakini Hayo ni baadhi ya maoni ya watu.
biashara.
Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.